Vijana oye! Natembeya oye! Natembeya oye! Natembeya oye! Dakika ya mwisho mtu anaingia serikali peke yake. Wakati imefika. Tusimame kidete na gavana. Hatutaruhusu mambo ya udikteta, mambo ya kuambia Waluhya ufuate mtu ambaye ina faida. Wakati imefika Muluhya kamili afuate kiongozi wao George Natembeya. Wakati imefika sisi kama vijana tufuate mtu ambaye anasaidia vijana, sio mtu ambaye ikifika yeye anasaidia mwenyewe na buroka na watu fulani ambao ni bwenyenye. Mheshimiwa George Natembeya, ukienda Trans Nzoia County, wakulima ambao wanalima mahindi ananunua, anaweka kwa store, kisha anatafuta soko ya mahindi. Anafanya kazi mafanyi? Anafanya kazi mafanyi? Tunataka kuambia Mheshimiwa George Natembeya, sisi kama vijana wako, sisi kama vijana wako tuko hapa kukutetea, tuko hapa kuleta umoja, tuko hapa kuchukua haki yetu. Tunataka kusema hivi, hatutauziwa uoga na Wetangula, hatutauziwa uoga na Wycliffe Ambetsa Oparanya, hatutauziwa uoga, hatutauziwa uoga, hatutauziwa uoga na Francis Atwoli, hatutauziwa uoga na Musalia Mudavadi. Mahali imefika, ili Mluhya apate haki yake, lazima afuate George Natembeya. Natembeya power! Natembeya power! Natembeya power! Natembeya power! Nataka kusema hivi, Waluhya wamedanganywa muda mrefu. Waluhya wametumika muda mrefu na chama cha ODM. Wakati imefika Tuingie kwa Tawe Movement.
Sema kwa sauti.
Wakati imefika tuwache ODM wazidi kung'oa reli na kufanyia mtu maandamano ili huyo mtu azidi kukuwa tajiri. Wakati imefika, Waluhya wamesimama na Wajaluo muda mrefu. Ni wakati sisi kama vijana turudishe mkono kwa Waluhya. Kiongozi ambaye atasaidia jamii ya Western Kenya, kiongozi ambaye atatetea wananchi wa taifa la Kenya ni Mheshimiwa George Natembeya. Hatutadanganywa, hatutasurutishwa na maandamano. Na hii nataka kuambia Edwin Sifuna, ukizidi kufuata ODM utajua kwa umbwa ni nje. Toka kwa ODM kuja kwa chama cha